Mtuchagulie rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Mkituchagulia watu hawa, tutahakikisha tunawaletea maendeleo kwa mambo matatu. La kwanza, wakasema watahakikisha wanaboresha huduma ya afya. Wamesema Chama cha Mapinduzi wataboresha huduma ya afya. Mimi nizungumze hilo moja tu, kwa sababu hizo dakika zenyewe zitakuwa zimekwisha. Walipokuzungumza kwamba wanataka kuboresha huduma ya afya, tukajiuliza nini? Walipofafanua wanasema tunataka tukahakikishe kule mahospitalini twende tukaboreshe, dawa zipatikane, kila kitu kipatikane. Sasa mie naomba niwaulize tu hapa, wakati wanazungumza yale, mimi nilikuwa nafikiria kwenye kichwa changu kwamba 2015 mpaka 20 chama kilichokuwa kinatawala ni CCM, lakini wanasema kwamba sasa wapewe tena miaka 5 ili wakaboreshe. Maana yake kumbe ile miaka 5 tuliyowapatia 2015 mpaka 20, ile huduma ilikuwa mbovu kule. Ndicho nilichokuwa nakifikiria ndani ya kichwa changu. Sasa sawa, tumewapa miaka mingine mitano, 2015 20, 20 mpaka 23 leo. Tunataka tujiulize, kile walichosema wanakwenda kuboresha kipo ama wametuongopea? Leo ukienda hospitalini dawa zinapatikana bure? Nawauliza nyie, ukienda hospitalini leo dawa zinapatikana bure? Leo ukienda hospitalini, kabla hujaonana na daktari, unakwenda kwa mtu mmoja pale, unatoa pesa kwanza 5,000 kiingilio, alafu unakwenda kwa daktari. Ukishafika kwa daktari, daktari naye anakusikiliza, alafu anakwambia nenda kule kalipie tena, alafu unaambiwa sasa nenda kwenye vipimo. Unakwenda kulipia vipimo, unarudi tena kwa daktari, unampelekea vipimo, unaambiwa sasa na dawa unakwenda kununua. Walituambia kwamba tupeni 2015 20 kwenda 25 tukaboreshe. Huku ndiyo kuboresha. Mbaya sasa, ukiwa na mtoto wako amefikisha umri wa miaka 18 mpaka 20, kijana wa kiume akioa binti ya watu, halafu binti yule akapata ujauzito, kwanza kadi ya kliniki 15 mpaka 20 huna hupewi, kuboresha huko. Lakini akienda kujifungua miezi sasa imekwenda sana, unaambiwa ushike shilingi 75,000 mpaka 80, huna, mwanao anafia pale pale ubaoni. Lakini hiyo ni kujifungua salama. Sasa ajifungue kwa kupitia operation 200,000. Sisi huko Handeni, mimi kwetu Handeni huko, ikiwa mwanao hana shilingi 450,000 anafia pale pale ubaoni. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja kuwakumbusha nyie, tukija sisi kuzungumza na nyie tusibezane, mtusikilize wenzenu, sisi tunatetea wote. Kwa hiyo tunawaomba Chama cha Mapinduzi, hata mkipe miaka 100 hakiwezi kuleta mabadiliko mengine. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama, sasa za mikutano wao hawana hoja, wakina Ulega wanakuja tu na wao wanaweka mziki wao hapa, wakishaweka mziki wao wanafikisha tu ujumbe, hatujisumu hatujinyongi. Wengine wanasema CCM mbele kwa mbele, hatujisumu hatujinyongi, CCM mbele kwa mbele, linaangushwa kidogo, wacha waisome namba wajinga wale, CCM mbele Kule kama mwanao kapata ujauzito, basi kadi shilingi 15,000 ya kliniki mpaka 20. Hiyo haina mwana CCM wala mwana CUF, hiyo sote bwana. Lakini sasa ukiuma mgonjwa wako kafariki, unaambiwa kamlipie kule mochwari, huna, anazuiwa. Wacha.